Hapa mnaniona Mbukwenyi au Mbukwa alafu Mbukwenyi, sio Mbukwenyi kwanza. Haya,
Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV? Mimi naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa ili waweze kutimiza haki yao kikatiba ya kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa katika maeneo wanapoishi. Rais Dr. Samia ametoa wito huo leo mara baada ya kushiriki katika zoezi rasmi la uandikishwaji kwenye daftari hilo lililofanyika katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Chamwino Ikulu, kitongoji cha Sokoine. Akizungumza na wananchi waliojitokeza kujiandikisha katika kituo hicho, Rais Dr. Samia amewapongeza kwa kujitokeza kwa wingi. Pamoja na mambo mengine, amewataka wananchi kushiriki zoezi hilo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu. Uandikishwaji katika daftari la mpiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa umeanza rasmi leo na utaendelea hadi tarehe 20 Oktoba 2024. Aidha, kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu cha 3 cha sheria ya sikukuu za kitaifa, yani Public Holidays Act sura namba 35, Rais Dr. Samia ametangaza tarehe 27 Novemba 2024 kuwa ni siku ya mapumziko ili kuwaruhusu wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kila mmoja akajiandikishe. Kwa nini naomba kila mmoja akajiandikishe? Kwa sababu kuna ubabaifu unajitokeza. Wengine wanahisi akisha kujiandikisha daftari lile la Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, hana haja kujiandikisha huku. Hapana, tunaandikisha kule kwa uchaguzi wa mwakani, lakini hapa kwenye eneo lako unachagua mwenyekiti wako wa kitongoji na kamati yake na viongozi wengine, ni daftari jengine tofauti. Kwa hiyo niwaombe wote wote wote, kuanzia leo nadhani mpaka tarehe 20 mwezi huu, ni kipindi chote hichi cha kujiandikisha. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake, tuchukue nafasi tukajiandikishe. Hilo la kwanza nilisema nizungumze nanyi ndugu zangu. Lakini swala la pili ni kwamba uchaguzi huu au zoezi hili lina umuhimu wake. Umuhimu wake ni kwamba viongozi tunaowachagua hawa ndio wanaotusaidia kwanza na la muhimu kuweka usalama na amani kwenye maeneo yetu. Utambuzi wa watu kwenye maeneo yetu ni dhamana yao. Nani kaingia, nani katoka, nani ana shughuli gani, nani hana shughuli, nani anafanyaje, nani kafanywa vipi, kesi kesi ndogo ndogo huko mitaani, wao wanaweka usalama wa maeneo yetu. Lakini kubwa la utambuzi, wanatusaidia kuweka usalama kwenye maeneo yetu. Lakini viongozi hawa hawa ambao kwa haja zetu zote tunaanzia kwao. Hata mimi mbali na makuta yale, lakini kuna shida nyingine, nikijaza fomu naulizwa mwenyekiti wangu wa kijiji, inabidi nitoke Makuta nimfate, nipate idhini yake, muhuri wake, ndiye nipate huduma nyingine. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mwingine. Sasa jiulize, usipokwenda kumchagua na ukachaguliwa, ukaekewa ambaye hukudhania ungeekewa, au jengine, tunapofanya shughuli zote hizi za maendeleo, hawa ndio wa kwanza katika maeneo yao, tunawasukuma wawe mbele, watoe watu washiriki, wafanye hivi. Sasa akiwa mzembe mzembe, utaanza kulalamika kiongozi mwenyewe mzembe, lakini hukwenda kumchagua. Ukienda kumchagua, kura yako na mwingine na mwingine, mtaweka yule ambaye si mzembe anayefaa kuwatumikia. Lakini pia katika zoezi hili ni uhuru wa demokrasia na tamaduni za nchi yetu. Katiba yetu ibara ya 45(1) nadhani Imeweka mfumo huu wa tawala za mikoa, lakini 46(1) imetuongoza katika uwekaji wa mifumo wenyewe, chaguzi zao, muundo wao na mambo kama hayo. Sasa usiposhiriki unakiuka katiba inayokuongoza ndani ya nchi yako. Kwa hiyo mfumo huu ni mfumo wa kikatiba na ni haki ya kila mtu kushiriki kuchagua au kuchaguliwa. Sasa nataka nizungumze la kuchaguliwa. Kwenye kuchaguliwa tunaambiwa kila alianzia miaka 21, mkimuona mzuri wa jinsia yoyote ile, mzuri, anajituma, ana sifa, ana mwingiliano mzuri na watu, yuko mbele kwenye shughuli za maendeleo, akijitokeza kuomba kuchaguliwa, basi mchagueni. La mmemuona anafaa lakini yuko nyuma, hataki kwenda, anaogopa labda nitashindwa, lakini mna hakika huyu mzuri atatusaidia, msukumeni, mwambieni hebu nenda, chukueni. Lakini zoezi hili ni kila mwenye sifa, wanaomba, tunachujana vizuri bila kupendeleana, na wale wazuri tunaoona hawa watatuongoza vizuri, basi tunawapeleka wakashindane, mmoja wao akiibuka ndio kiongozi wetu, si ndio? Niwaombe sana zoezi lifanywe kwa usalama, lifanywe kwa amani, ili tusitie doa kwenye nchi yetu. Tumalize chaguzi zetu za awali hizi salama. Nataka niwakumbushe zoezi hili ndio linalotoa taswira ya uchaguzi ule mkubwa tunaokwenda nao. Kwa niwaombe sana wananchi, twendeni tukachague vyema. Tukachague vyema ili tupate sura halisi ya kule mbele tunakokwenda. Hilo la ngapi nimesema? La tatu, sio? La mwisho ni kuwashukuru sana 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 wananchi, hasa wananchi wangu wa kitongoji hiki. Mimi huwa sikai sana hapa, na kwenda nikirudi na kwenda, lakini kila likirudi nauliza, jamani, kwenye kitongoji changu kukoje? Tuko salama, mambo yanakwenda, kuna shida tu hii ndogo, kuna hiki. Kwa niwashukuru sana wakazi wa Chamwino kwa ujumla, Chamwino Ikulu na Chamwino yote kwa ujumla. Niwashukuru sana sana sana. Mmekuwa wakazi wazuri, mambo yetu yanakwenda vizuri, madogo madogo tunayamalizia. Basi niwashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, nilisema niongee na nyie hayo, niwasalimie kidogo. Nadhani tumesikizana. Na mimi niwashukuru sana na niwatakie zoezi jema. Twende wote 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 tukajiandikishe ili tuchague viongozi wetu wa maeneo yetu haya. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chamwino vipi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru wana Chamwino, asante sana. Lakini ni vizuri kuondoka pahali hapa. Okay. Kuondoka pahali hapa tukiwa tumemwomba Mungu pia atusaidie. Alipoanza kusema hatukumuomba, lakini naona viongozi wa dini, siwezi kuondoka bila kumwomba Mungu atusaidie kwenye zoezi hili tuende salama. Kwa niwaombe madhehebu ya dini mlioko hapo, msogee hapa nami tuje tumuombe Mungu ili zoezi hili liende salama. Lakini moja nataka kuwaambia, uchaguzi wetu huu tutaufanya tarehe 27 mwezi ujao, mwezi wa 11, na itakuwa siku ya Jumatano. Karibuni, karibuni viongozi, karibuni, karibuni. Itakuwa siku ya Jumatano, na tumechagua Jumatano kwa sababu Waislamu wanakwenda msikitini Ijumaa, si ndio? Wasabato Jumamosi, Wakristo wengine waliobaki Jumapili, sawa eh? Kwa hiyo Jumatano ni yetu sote. Kwa hiyo Jumatano ndio utakuwa uchaguzi wetu, na itakuwa ni siku ambayo watu hawaendi kazini.
Itakuwa ni sio siku ya kazi, tutaitangaza sio siku ya kazi, ili watu wote tupate nafasi twende tukapiga kura. Sawa ndugu zangu,